The government to lift the 6 a.m. to 6 p.m. curfew. They were campaigning in Lamu County.
Kuwekwa hapa curfew ni njama ya kujaribu kuiba kura, kuzuia wakaaji wa Tana River kushiriki kwa uchaguzi, sio? Sivyo? Tunaambia Uhuru Kenyatta, nataka hii curfew ya Tana River iondolewe mara moja. Askari wetu wako kule Somalia. Sasa wamekaa kule Somalia miaka na miaka, wanauawa huko Somalia, na upande wetu hapa tunauawa na Al-Shabaab. Sisi tutaleta askari wetu nyumbani ili tuweke wao kwenye mpaka kulinda nchi yetu.
Kuleta curfew wakati ni wiki 2 zimebaki Jubilee waende nyumbani ni njama ya kujaribu kuiba hapa, na tunajua ni njama ya kulazimisha Governor Dado
kwamba huyo bwana Matiang'i na watu yake mara moja wanaondoa curfew hapa Tana River. Na mimi nataka kukuambia there is nothing happening in Tana River that warrants a curfew at this time.
Tunawaambia watoe clarification kwa hiyo advertisement yao ambayo wametoa hapa kwa lugha ambayo itaeleweka na mwananchi. Wasijaribu kuficha mambo kwa lugha ya Kimombo. Tunataka plain language ambayo itajulikana kulingana na uamuzi wa koti na kulingana na katiba ya Kenya.
Now, Laikipia North Member of Parliament Matthew Lempurkel was today arrested for allegedly inciting residents to invade private ranches in the area. The Laikipia County Commander Simon Kipkeu says the MP will face